Rema, ni fundi nguo. Nilikuwa nafanya ufundi mtaani, VETA wakanitembelea kwenye makazi yangu ninapofanyia shughuli zangu za ufundi, nikaenda kwao, nikajaza fomu, nikafanya zoezi kushona shati ya aina hii. Baada ya kushona wakaangalia kulikuwa kuna mapungufu kwenye mikono na sehemu nyingine, wakanielekeza, wakanisaidia ku sehemu zenye mapungufu na mambo mengine. Baadaye nikarudi nikaanza kutengeneza nguo nzuri kama mnavyoziona hizo hapo, na pia walinipatia cheti. Kwa hiyo naendelea kufanya shughuli zangu, na pia Compassion Nkungu alinipatia tenda ambayo nawashonea nguo hizi hapa na nyingine hizi hapa. Compassion ya Nkungu KKT, tunashona nguo za Compassion. Ndio nimepata dili, na kilichonisababisha ni kwa ajili ya mafunzo niliyopata VETA na pia cheti nilichokuwa nacho, ndio, na ubora wa kazi. Ndio, na mahali pangu nafanyia kazi ni Majengo sokoni, ambapo kwenye frame za jiji na kitambulisho. Hii hapa mheshimiwa. Ndio. Unaweza ukajaribisha mheshimiwa. Ndio, unaweza ukajaribisha mheshimiwa. Ndio, ndio. Kimoja single button.
Lazima uchangamkie fursa.
Ndio, single button.
Ndio.
Ndio.
Waziri akipenda kiivaa kinunua.
Yeah. Kama anaweza kajaribu. Eti sijaweka vipimo vya size, unaweza kujaribisha tu afu tukakuangalia mheshimiwa, unaweza kutoa hii tukajaribisha.
Na Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Dodoma anaijaribisha
Ndio.
na fundi anatumia fursa hiyo hiyo.
Karibu sana mheshimiwa.
Hiyo ni brand yake. Kaivaa mkuu wa wilaya. Naam.
Lakini kwa msaada wa VETA wametubereshea.
Tupige makofi mazito kabisa jamani. Mnaiona jinsi kama vile alimpima.
Samahani, samahani kabisa. Naomba nipate naye picha.
Hii imetoka nchi gani? Tuseme cha ukweli. Kati ya Uturuki na ipi nzuri? Hii kabisa bwana.
Mheshimiwa, naomba picha naye.
Tumnunulie kabisa hii.
Jamaa anatumia fursa ndio kukuza brand.
Kwa kweli mheshimiwa, ndio. Naomba picha naye. Naomba picha naye.
Naibu waziri. Naibu waziri.
Jamaa yuko full package. Yaani hapo hapo anatafuta fursa lakini pia anaiongezea brand yake. Unamvalisha mkuu wa wilaya. Kiukweli nitamuuliza Alhaji Shekimweli kama hakupita kupima juzi. Maana ile suti naona ni saizi yake kabisa.
Mwajuma, kazi zako unasimamia.
Tupige makofi mazito kabisa.
Jamani, napenda kuambia vijana wenzangu karibuni sana.